Bana, mambo ni mengi kweli kweli. Mtaa wa Msimbazi, wazee wanaibuka, sakata la Damaro, sakata la uwanja, mambo ni mengi kweli kweli. Tuko na mwamba GB 64, tuzungumze naye. Nini kinaendelea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Young Africans wanasema wamebonyeza ile gia yenyewe, milio imeanza kutoka, wazee wameibuka GB 64.
Wazee wana haki yao. Sawa, wazee wana haki yao. Sawa, katika kuiongelea klabu yao pindi wanapoona klabu yao inafanya nini, inaonewa. Lakini kiuhalisia hii ni utaratibu wa timu zote mbili, Yanga na Simba, zote ni taratibu zao. Hivi vilabu vingine wazee wao hawaonekani, lakini kwa Simba na Yanga wapo wazee ambao walikaa muda mrefu sawa na Simba yao na Yanga yao. Kwa hiyo pindi inapotokea uonevu wa aina yoyote lazima wajitokeze mbele. Sasa mimi ninachoshangaa, kwa nini watu wanakuja juu baada ya wazee wa Simba kuja kudai haki zao za msingi? Na wakati juzi kati tu hapo wazee wa Yanga walijitokeza wakaongea mengi tu, lakini leo wazee wa Simba wameweka presi, wameitisha saa katika kulizungumzia swala zima la waamuzi, kwa sababu ukiangalia Simba ndo timu ambayo inaathirika sana na nini, na maamuzi, especially kwenye mechi kubwa, sio mechi ndogo. Unajua mechi ndogo sawa inakuwa hazina effect kubwa tofauti na mechi kubwa. Simba leo mpaka sasa hivi ameshapoteza pointi takriban ngapi? Takriban pointi 4 kwenye mechi kubwa za dabi. Sio, umeelewa eh? Kwa Yanga Africans goli lile ambalo litakuwa Simba apate pointi 3 kapata moja, na kwa Azam vile vile penati 2 alitakiwa vile vile apate pointi 3 akapata nini? Akapata moja. Kwa hiyo manake kapoteza, kanyimwa pointi mbili mbili katika mechi mbili za nini? Zote za dabi. Umeelewa bwana? Ukija kwenye ngao ya hisani vile vile tumeathirika na nini? Na refari vile vile huyo huyo Arajiga. Na Arajiga huyu huyu ni refari ambaye alikuwa tayari kafungiwa kimya kimya, hata taarifa watu hawajapewa. Lakini mwisho wa siku amekuja kuonekana anachezesha mechi za FIFA Series Rwanda, na hatimaye tunamshtukia kwenye ligi tu karudi kwenye mechi ya nini? Kwenye mechi ya dabi. Yaani kwa refa amefungiwa katika mechi karibuni miezi 6 hajaonekana. Anakuja anafunguliwa anapewa mechi kubwa. Ina maana kama kuna maagizo sawa, ameletwa kuja kuyatimiza tena. Sasa sijui watamfungia tena au vipi, lakini sio siri, yani mpira wa Tanzania sasa hivi umefika katika hali mbaya sana. Yaani matokeo yamekuwa yanatafutwa nje ya uwanja kuliko uhalisia wa nini? Wa mpira. Watu wanapata gharama, wanaleta wachezaji wakubwa. Angalia Simba gharama ilizoingia kwenye dirisha dogo. Dirisha dogo ni sehemu ambayo ya kufanya lishafo tu ya kikosi cha wachezaji wadogo wadogo. Kwa gharama ndogo, lakini Simba wameingia utafikiri labda wamesajili dirisha kubwa. Tumeingiza wachezaji takriban 6. Ameingizwa pale Ribe Segwe kwa gharama kubwa, ameingizwa Haura kwa gharama kubwa, ameingizwa pale Chama kwa gharama kubwa, ameingizwa Kibabage kwa gharama kubwa, ameingizwa Ino Ruemba kwa gharama kubwa, Ismail Tule kwa gharama kubwa, golikipa Jibri Kasari kwa gharama kubwa. Kwa hiyo watu wanatumia gharama kubwa, lakini zile gharama watu wanakuwa waziangalii, wao wanaangalia sawa, wanaangalia visenti vidogo wanavyopewa katika kwenda kuikandamiza nini timu ya Simba. Kwa hiyo Simba tumekuwa wahanga wa kuathirika nini na maamuzi ya marefali, especially kwenye mechi kubwa, mechi za maisha, mechi ambazo zinaweza zikasababisha watu wakapoteza maisha, wakasababisha watu wakapata stroke, watu wakashindwa shughuli zao. Unapozungumzia mechi za dabi, maana yake ndio mechi ambazo zinabeba msingi mzima wa nini wa ligi, lakini ndio ujinga unafanya nini unaendelea.
Ni kama sasa nimemwona Ali Kamwe anasema ya kwamba wakati wao wanapitia hali ngumu walikuwa wanalia sana, na nyinyi sasa ni zamu yenu sasa. Kwa nini na nyinyi mlikuwa mnawasema Young Africans lakini nyinyi ndo mnaanza tena?
Yanga wanalia kwa kipi? Yanga hajawahi kuonewa na nini? Na marefa. Umeelewa? Marefa wengi wanafungiwa kwa ajili yao wao. Wewe kusikia refa kafungiwa kwa ajili ya Simba? Umeelewa? Wao walikuwa wanalia na ratiba ya ligi, lakini ratiba ya ligi masaa 72 umepewa. Sio wewe peke yako, timu zote zimepewa masaa 72. Azam kapewa masaa 72, Simba kapewa masaa 70, siku mbili, siku ya tatu mechi. Masaa 72. Kwa hiyo wao hawalii kile kilio ambacho wanachokilia Simba. Wao wanalia ugumu wa ratiba na majeruhi ya wachezaji wao, kikosi chao sio kipana. Wachezaji wao wamechoka. Lakini Simba wanalia na maamuzi ya marefa ambayo yako live.
Maamuzi ya marefu.
Mfano kama ile mechi ya Zanzibar ya dabi, refa angekuwa fair, ina maana lile ni goli tayari. Na TFF wamekiri pamoja na bodi ya ligi kwamba lile ni goli, na linesman yule amefungiwa. Sikafungiwa miezi 6. Sasa wewe unasema Simba wasilie vipi? Haya, hii mechi ya juzi hapa penalty za ili shairi, kwa sababu ukiangalia ile Libese ndo live kabisa. Libese kaja na ule mpira kamchekecha, umeona ule mwamba amekaa kwenye mstari kamtangulizia mpira twende. Wameanza kukimbizana, yule ameshaanza kumpita kwanza kamvuta. Hajatosheka bado kamzidi nguvu yule mtoto kajikaza, anaingia kwenye box akaonaye na golikipa. Mguu wa kulia Fuentes Mendoza umeenda kupiga kwenye mguu wa kulia wa nani?
Kaenda kampiga na mguu, kamlaza chini. Ni penalty zaidi shairi. Haya, ukienda ile nani kona iliyopigwa Manula ameicheza, mwisho wa siku ule mpira umerudi, Ismail Tule kaurudisha. Ina maana ule mpira usingemgonga mkononi mchezaji wa nini? Mchezaji wa Azam Fuentes Mendoza, ule mpira ulikuwa unaingia tena wavuni. Ilikuwa ni goli, sababu Manula alikuwa kashaanguka. Nao ni penalty vile vile. Kwa hiyo Simba wanalia kilio cha haki. Si hatulii kwa kuna nini, tunalia kilio cha nini? Cha haki. Tunaupeleka wapi mpira wetu? Waamuzi wanatuonea sana.
Sawa, twende hapa. Nimeona leo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Crescentius Magoli amefunguka mengi kweli kweli, sakata la uwanja, sakata la Ino Loemba, lakini pia sakata la Damaro. Nataka tuanzie hapa. Wanasimba anasema kwamba Simba hamtaishia hapa, kwa maana kwamba mnakwenda mbali zaidi, pengine mkafika kasi na FIFA pia.
Mimi kwanza naupongeza uongozi kwa kile ulichofanya nini, ulichokifanya. Sawa bwana, ulichokifanya, kwa sababu haya ndiyo masuala ambayo uongozi wanatakiwa wafanye nini, wawe wanayafuatilia na kutoa ufafanuzi kwa mashabiki wao. Leo nimeupongeza sana uongozi wa Simba baada ya kuja mbele kutoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali, ingawa sometimes mengine yanatutia kwenye ukakasi, mengine yako sahihi. Kwa swala la Damaro liko sahihi, kama TFF wameamua hivyo, pale ni preliminary, lakini kuna nini, kuna kasi. Sawa, kama sheria sawa za sheria na kanuni sawa, wameona Simba zimekiukwa, anapaswa kuongea vile mwenyekiti wetu wa nini wa bodi kwamba lazima kesi iende wapi? Iende mbele, kwa sababu TFF sio sehemu ya mwisho ya nini ya maamuzi, ana wakubwa wake. Kwa hiyo kesi ile itatolewa, na sio kesi ya mpira tu, hata kesi hizi za kawaida za jinai unaweza ukapelekwa mahakama ya wilaya ukatolewa hukumu, usipolizika unaomba nakala hukumu, unaenda kwenye mahakama ya rufaa. Kwa hiyo Simba wanaenda kwenye mahakama ya rufaa, ili mimi nimelifurahia, liko vizuri, ili tuunyoshe nini mpira wetu, kwa sababu haiwezekani mchezaji awe na uwezo wa kuchezea klabu, yani kapewa uraia aje kuchezea klabu, lakini nationality mpaka sasa hivi hawezi kufanya nini kutumika, bado anasoma nchi ya nini, nchi ya Guinea. Na ukitaka kuangalia yule bwana, muangalie yule Lubada, unamkumbuka? Wale waliopewa uraia pamoja na wale ambaye nadhani JS Kabylie, yule mpaka sasa hivi kule asomi kama Mtanzania, anasoma kama nini, kama raia wa nchi yake, sijui Ivory Coast. Kwa hiyo ndio maana Simba wamepata nini, wamepata na kigagaziko. Watu wanataka kujua ufafanuzi, kama inaruhusiwa basi na sisi tufanye nini, tufanye. Lakini kukuruhusu wewe kukupa ufafanuzi hawatoi, wao wanakuambia tu shauri limetupiliwa nini, limetupiliwa mbali. Ndio maana wakaambiwa toeni sasa nakala hukumu, toeni maandiko, watu wasonge mbele ili twende tukaangalie nini, tukaangalie sheria kwamba kweli ili swala lina haki, sawa, Yanga ana haki au Damaro ana haki au Simba ndo mwenye haki. Kwa hiyo mimi nadhani kiongozi wetu alikuwa yuko sahihi juu ya hilo.
Unaunga mkono juhudi za viongozi kwenda mbele zaidi?
Mimi naunga mkono, ila wasijisahau tu, waendelee huko na kufuatilia ni masuala ya ligi. Unaweza ukaona ng'ang'ania mambo mengine alafu huku tunashindwa kufanya nini fault katika masuala nini, masuala mengine ya nini ya ligi ya kimsingi na kukazania, yani hilo swala libakie kama aachiwe mwanasheria yeye aendelee kufuatilia. Lakini viongozi wa focus katika nini, katika kutafuta pointi tatu katika mechi zinazofanya nini, zinazoendelea. Haipaswi tena kuendelea kuangusha nini, kuangusha pointi tukitegemea kuna kesi ya nani, kesi ya Damaro.
Sawa, twende kwenye sakata la uwanja GB 64. Tulizungumza before na ukazungumza ya kwamba Jayrutty na Mo Dewji wao hawana shida. Na Crescentius Magoli pia amezungumza mara baada ya kufafanua akasema Jayrutty na Mo Dewji wao hawana shida. Sakata la uwanja, huyu anataka kujenga uwanja, huyu anataka kujenga uwanja. Wewe umeipokeaje kauli ya Crescentius Magoli?
Mimi nilisema vile kwa sababu niliona kabisa Mo Dewji kuposti ule uwanja. Ule uwanja umepostiwa na watu ambao wanahitaji huruma za Mo katika kuwaendesha nini maisha yao. Ndio aloposti nini ule uwanja. Na hata hivyo bado kuna mdada mmoja naye anaendelea tu kuchochea nini migogoro ndani ya nini, ndani ya Simba. Lakini umemsikia leo Clatous Magoli alichoongea, ndio kile nilichoongea mimi kwamba ameongea kabisa kwamba Mo Dewji yeye anataka kujenga ni training facilities, yani Bunju. Na hiyo kitambo tu sisi wote wana Simba tunajua Mo alishatuahidi miaka 5 6 nyuma kwamba atajenga pale Bunju, atajenga hosteli, atajenga viwanja vya mazoezi, yani facilities za pale, gym ya kisasa, kutakuwa na swimming pool mle, yani ile facilities za timu ya Simba katika kufanya training. Sio ndio maana akasema training ni facility. Mo ndo anaingia nini mkataba na nani? Mkataba na Simba. Sio umeelewa eh? Kama tumemuelewa vizuri pale Magoli alivyofanya nini, alivyoongea. Na kwa Jayrutty yeye aliuposti uwanja kwa sababu kwenye mkataba wake Jayrutty, sisi tunachofahamu, hichi kingine nilichosikia leo mimi ni kipi? Ninachofahamu mimi Jayrutty kwenye mkataba wake tuliambiwa atatujengea uwanja.
Si umeelewa? Atatujengea nini uwanja? Na ndio maana akaenda China kafuatilia na ameposti nini? Ameposti ile ramani ya uwanja, ameposti mpaka vikao na wale wakandarasi wakiwa wanafuatilia swala zima la nini? La uwanja. Lakini leo kilichonishangaza kumsikia mwenyekiti wetu wa bodi akizungumza kwamba Jayrutty atakuwa anachangia bilioni 1 kwa mwaka katika ujenzi wa nini? Wa uwanja. Hupi sasa? Ina maana kwa mwaka ni bilioni 1, ina maana ndani ya miaka 5 ya mkataba ni milioni 5, bilioni 5. Lakini mara mimi kauli nimeisikia kwa Jayrutty kwamba alisema yeye atajenga uwanja wa watu 10,000 mpaka 10,000 na ngapi? 12 kwenye posti yake, na posti ipo kama ushahidi. Hajazungumzia habari nitaipa Simba bilioni 1. Sasa kama angeamua kuipa Simba bilioni 1, China amefuata nini? Na ile posti aloituma ameiposti ya nini? Kwa hiyo hapa kuna kizungumkuti. Si umeelewa? Tusizungumze mengi, tuangalie tu, maana sisi ni waraji, sisi tunaangalia tu. Lakini kama kweli tutakuwa sisi tunaleta migongano migongano, itakuwa sio busara, kwa sababu kwa mtu ambaye aliamua kujitolea, yani wewe umempangisha mpangaji nyumba yako, nyumba yako kakuta inavuja, ina maufaufa kibao, anaamua kuziba zile nyufa na kuwezeka kuwekea bati mpya ili nyumba isivuje, alafu wewe unapingana naye, itakuwa haileti picha nzuri. Si umeelewa?
Wito wako sasa kwa
Wito wangu kwa viongozi, tusimame katika kuijenga Simba iliyokuwa nini? Iliyokuwa moja. Inaonekana kabisa ndani kuna kauli ambazo zinaonyesha viashiria kwamba kuna shida. Si umeelewa? Kwa hiyo tukae kwenye kuijenga Simba. Wote wanatakiwa waijenge Simba. Si umeelewa? Hata lile swala la kuja kuambia umma kwamba Jayrutty sio mwekezaji, si nani, si nani. Jayrutty ni mzabuni. Hakuna asiyejua kwamba Jayrutty ni mzabuni. Sisi tunachoangalia vitu alivyotuahidi. Katuahidi basi, katuahidi uwanja wa watu 10,000 mpaka 12,000, ametuahidi mchezaji mmoja, si umeelewa, ambaye tayari ni huyo Ino Luemba, ingawa leo mwenyekiti wa bodi kakana kwamba yule mchezaji sio Jayrutty, ila yeye amelipa pesa. Lakini hata kama kalipa pesa ndio mchezaji huyo. Si ulimwambia akupe pesa kwa ajili ya kununua? Hivi wewe mfano umetaka kiti, ukaniambia bwana GB, mimi nimekuahidi nitakununulia kiti. Umeniletea kiti, bwana kiti hichi hapa kilipie. Hichi kiti kakinunua nani?
Si umenunua?
Hey, mimi ndo nilonunua GB, nimekununulia wewe kiti. Kwa hiyo kama mchezaji hata kama scout amefanya Simba, na hawezi Jayrutty kufanya scout kwa sababu Jayrutty yeye sio mtaalamu wa masuala ya mpira. Lazima atamwambia mwalimu, nisaidie, tunahitaji mchezaji wa aina gani mnahitaji?
Hebu nisaidie.
Atauambia uongozi wa Simba kamati ya usajili itafute huyo mchezaji. Yeah, he going to pay it for him. Kwa hiyo ndio alichofanya, na ndio maana akaja akatangazwa, na mpaka kwenye app za Simba yule mchezaji alitangazwa kwamba Jayrutty, mpaka msemaji wetu alisema kwamba Jayrutty ametuletea nani? Ametuletea mchezaji. Kwa hiyo sisi tumepokea hivyo hivyo kwamba Jayrutty ametuletea mchezaji ambaye ni Ino nani? Ino Loemba. Sisi wana Simba ndo tunagongana vichwa wenyewe. Wanaongezwa kauli sio watu wa Simba. Watu wa Simba wamemshukuru Jayrutty kwa kutuletea mchezaji, kutusajili, yani ni mchezaji ambaye kama ahadi yake Ino Loemba ikawa imeishia hapo.
Kama hadi
Haya mambo mengine si huyu wa Simba, huyu si Jayrutty, hakuna kitu kama hicho. Kwani Mo kashapiga picha na wachezaji wangapi? Si wengi tu. Si tunajua kwamba Mo anatuletea wachezaji. Si ndio? Kama hii ya Mpanzu juzi. Sasa ina tofauti gani na Jayrutty? Ni vile vile tu. Kwani watu si walisema hapa kwamba Mo amemuongeza, ni waandishi wa habari ndio wanaoandika. Mo amemuongeza mkataba, amemsajili nani? Mpanzu. Kwa hiyo kimapokeo sasa watu wanapokea kwamba Mo kweli amemsajili nani? Mpanzu. Lakini Mpanzu kwani anaenda kucheza kwenye timu ya Mo? Sasa anakuja kuchezea Simba, hiyo inajulikana. Hata huyu naye alivyoongezwa kwenye dirisha dogo, Jayrutty amemuongeza nani? Ino Loemba, kwa sababu yeye ndo alolipa na afya, kwa sababu tunamvunja nguvu mtu ambaye mpaka inauma. Hajawahi kutokea tangu Simba ianzishwe, hajawahi kutokea mtu design ya Jayrutty. Kwanza ni mtu ambaye unamwona kabisa ana mapenzi ya dhati na Simba. Si umeelewa? Kwani zile gari 5 alizonunua kuwapa wachezaji zi nje ya mkataba, lakini ameamua milioni 100 na ile milioni 100 sasa hivi si unajenga hata kiwanda kidogo kidogo cha kutengenezea sabuni au nini au cha kukamulia mafuta Singida huko, si unajenga?
ile ni nje.
Lakini ameamua kutoa kwa ajili ya kuifanya nini? Wachezaji wa Simba wawe na morali. Haiwezekani mwenzao mmoja apewe gari. Umeelewa? Alafu wengine wasipate, kaamua wanunulie wote wale watano, jumla gari 6. Sasa mtu kama huyu si ndio mtu wa kumbeba na kumpetipeti? Sisi wengine sio kama tunampetipeti Jayrutty kwamba labda tuna kitu chochote tunachokipata, hapana. Mambo aliyoyafanya ni makubwa, hajawahi kufanywa. Wamepita wazabuni wa jezi wangapi wametufanyia haya? Hata kutusajilia mchezaji wa milioni 200 ulishawahi kusikia wewe? Ulishawahi? Wewe unafikiri ule Ino Loemba yule shilingi ngapi?
Weka milioni 300 400 tu. Ni hela ndogo hiyo. Gari ile pale. Na kuwapa gari wale wachezaji wengine wote watano. Ndivyo vitu tunavyovitaka ndani ya nini ya Simba.
Kwa maana ya kwamba tumtunze mzabuni wetu.
Umeelewa bwana? Tumtunze kwanza. Hata jezi tumevaa jezi hapa. Jezi hii ni bora. Sasa hivi jezi ya Simba kuna baadhi ya watu wa Yanga wanavaa hizi jezi. Wanazitamani. Umeelewa bwana? Nani mzabuni gani wa jezi aliyotuletea jezi hapa ambayo ina chata kubwa katika machata matano? Lakini leo sisi tunavaa dia dola. Hebu angalia. Jezi ni bora, kitambaa chake bora, cutting zake bora. Kiwanda kilichotengeneza ile jezi ni bora. Kwa hiyo watu wa Simba tunatamba. Sasa kwa nini tumpoteze mtu kama huyu? Haya, gari leo linaelea siku mbili tatu hizi hizi gari linafanya nini? Linaingia. Mzabuni yupi aliyeheshimisha Simba?
Sawa.
Simba sio timu ya kutembelea Yutong. Yeye mwenyewe Jayrutty anakuambia Simba ni timu ya kupanda basi bora kuliko vilabu vyote hapa Tanzania.
Wito wako ni upi sasa katika hili GB 64?
Wana Simba wanatakiwa wawe makini. Yaani tunatakiwa tuwe makini, hichi kipindi ni kigumu. Kumbukeni tunaelekea kwenye nini? Kwenye utekelezaji wa katiba mpya. Mambo mengi sana yatasikika. Katiba mpya ndiyo inayotumeng'enya sisi. Yaani ile ikishaanza kutekelezwa ile ikapitishwa ikaanza kufanya kazi, Simba itatulia, itakaa sawa. Kwa hiyo sasa hivi mashabiki wa Simba sisi tusiwe huku wala huku, tukae katika, sisi tukae kwenye timu yetu. Yaani tuwe na maslahi ya Simba mbele. Tusimwangalie nani, tusimwangalie nani, tukae kwenye maslahi ya Simba. Kwenye maslahi ya Simba si ndo tung'ang'anie hapo hapo. Yaani ndo Simba tutakuwa tulivyo. Anaisaidia Simba ndo twende naye. Umeelewa? Lakini tukitaka kuangalia umaarufu wa mtu, jina la mtu au kiongozi fulani ana ukubwa fulani, tutaipoteza Simba. Kwa sababu kila binadamu anapigania nini? Anapigania maslahi yake. Kwa hiyo tutakuwa tuwe makini sana watu wa Simba. Hichi ni kipindi cha kusikia mengi, cha mambo mengi. Kuna uchaguzi tayari mwakani unakuja. Huu mwenyekiti wa Simba kuna uchaguzi unakuja, utasikia mengi. Vile vile kuna maboresho ya katiba ambayo tayari katiba serikali ishatoa nini? Mapendekezo yake. Wawekezaji wangapi? Watatu. Si umeelewa? Ukomo wa wanachama ufe, watu wasajiliwe wanachama wapya, na vile vile mwenyekiti wa bodi atoke upande wa 51%. Kwa hiyo kwenye utekelezaji wa hili utasikia mengi sana. Si umeelewa? Kuna mirija ya watu itakufa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini mno. Umeelewa? Na tusijaribu kuwagonganisha nini mabosi zetu. Wote hawa ni wa kwetu kwa sababu wanaijenga Simba. Umeelewa eh?
Hii kauli bila shaka mashabiki wanatakiwa kwenda nayo kwamba huku mabosi hao ambao wana support hii timu.
Tusiwaguse. Yaani tuwapepee wote. Si umeelewa? Tuwapepee wote, wote tuwajali kwa sababu wote wanahitaji marriage zetu na wote wapo kwa ajili ya maslahi ya Simba. Ndio maana nikakwambia sisi tukae kwenye maslahi ya nini? Ya Simba, sio maslahi ya mtu. Tukikaa kwenye maslahi ya mtu tutabugi. Na mimi naamini hapana ugomvi wowote hapo. Yaani huwezi ukamtenganisha Mo na Jayrutty kwa sababu Jayrutty wakati anaingia mikataba Mo anahusika.
Ya ulizungumza hivyo ya.
Si umeelewa? Sasa huyu hawezi akawa tofauti na huyu kwa sababu huyu yeye huyu ndio alosababisha huyu apate mkataba. Si umeelewa? Kwa kikubwa sawa, tuwe makini sana. Sawa eh? Tuwe makini sana na binadamu ambao hawapendi maslahi ya Simba.
Kwamba wote tuwe kitu kimoja sasa huyu
Tuwe kitu kimoja, tuimbe nyimbo moja ya Simba nguvu moja. Kwa hiyo viongozi, hata viongozi wetu wakisikia sikia tu maneno maneno haya, waachane nao, ni maneno mengine watani wa jadi, watu wanatumwa. Lakini kila neno ukisema ukimbilie huku, kila neno ukisema ukimbilie, kila neno tumshtaki mtu, utashtaki watu wangapi? Matokeo yake watu tutashindwa, sababu watashindwa hata kuibrand Simba. Umeelewa? Watu watashindwa kuibrand nini? Simba, kwa sababu watu ukihitaji Simba tu sasa hivi unapelekwa kituoni.
maneno yalikuwa ni mengi sana. Tumalize na hili kwa ufupi GB 64. Crescentius Magoli amesema kwa nje inaonekana kwamba kama kuna ugomvi fulani, lakini kazungumza pale Crescentius Magoli na kusema kwamba Mo Dewji, Jayrutty hakuna shida. Nafikiri tuende na kauli hiyo kwa upande wako.
Ndio hicho ninachowaambia mimi. Yaani ndio hicho ninachowaambia mimi. Wewe utakachokisikia kichuje kwenye akili yako, tumia akili. Huyu mtu ana makosa gani na hii timu? Au yeye anataka nini? Yeye kaja tenda, anataka tenda jezi, kapewa na kashindanishwa na watu, watu wameshindwa, wamefeli. Kwa hiyo kwenye vita ya uchumi siku zote usifikiri huyu atakaa salama, atazungumzwa vibaya. Sisi tutakaompenda kwa sababu anafanya mazuri kwenye Simba yetu tutamzungumzia mazuri. Wale waliokosa hiyo tendo watamzungumzia nini? Mabaya. Watu watatumika. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa tukae kwenye maslahi ya Simba, tumwangalie vitu anavyovifanya kweli vina maslahi na Simba. Kama kutoa, yani kutoka kwenye bilioni 2 mpaka anatuwekea bilioni 6, kama kweli amefanya makosa kuiwekea Simba bilioni 6, basi tumzomee.
Sio, umeelewa? Lakini kama ameipandisha thamani Simba kutoka kwenye hela ya jezi kwa mwaka bilioni 2 mpaka kuja kwenye bilioni 6. Kama wewe unamuona ana thamani basi mpepee. Ukimwona ana thamani, hela aloweka labda ni ndogo kuliko ile bilioni, yani bilioni 6 iwe ndogo kuliko bilioni 2, basi wewe muone huyu wa ajabu. Kama kuna mzabuni alituletea gari katika msimu wa mwaka jana au mwaka juzi, basi Jayrutty tumuone nini? Tumuone hafai, kwa sababu yeye anatuletea hizi la tayari inaelea iko baharini. Kama kuna mzabuni alishawahi kutununulia nini? Kutuletea mchezaji. Sawa, muone Jayrutty hafai kwa sababu yeye ametuletea mchezaji. Kwa hiyo wewe tumia akili yako. Yaani tumia nini? Akili yako. Wash your brain. Sawa eh? Na uelewe kabisa kwamba Jayrutty amefanya nini. Fuatilia vitu alivyowekeana na Simba na anavyofanya. Mimi ninachoona huyu bwana yeye anatekeleza zile ahadi alizowekea nini Simba. Sasa kama mtu anatekeleza ahadi alizowekea Simba, alafu wewe unamuona mbaya, mimi nitakuona mtu wa ajabu.